Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi. Mpate ondoleo la dhambi. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya. Dhambi inaharibu maisha ya mtu. Inaharibu. Dhambi ikiingia kwenye ndoa inaharibu ndoa. Hata ndoa ingekuwa imara namna gani, dhambi ikiingia ndoa inaharibika. Maana yake familia inatawanyika, inasambaa kwa ajili ya dhambi. Hii ndiyo sababu maelekezo ni kutubu dhambi. Ukiitubu usiirudie, kwa sababu dhambi inaharibu mafanikio ya mtu wa Mungu katika maisha ya imani. Dhambi ni mbaya, ni sumu inayoharibu mapatano kati ya Mungu na mwanadamu. Dhambi ni mbaya. Dhambi inasababisha mateso. Dhambi inasababisha uharibifu. Dhambi inamruhusu adui kupata nafasi ndani ya maisha ya mtu, ambapo ulipokuwa hauna dhambi, adui hakuweza kupata nafasi. Kwa hiyo baada ya kutenda dhambi ukafungua lango la adui kuingia. Hii ndiyo sababu mtu anapotaka kutembea na Mungu lazima atubu. Ile dhambi kishatoka ndipo aanze kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Anasema baada ya kutubu unapata ondoleo la dhambi. Unapata ondoleo la dhambi. Ondoleo la dhambi likikufikia, maana yake huna dhambi. Si ndio? Maana yake huna dhambi. Sasa ukishakuwa huna dhambi, unapokea kipawa. Unapokea kipawa. Kipawa ni kama neema ya uumbaji. Ni kama karama ya jumla. Karama ya jumla. Anasema utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kipawa cha Roho Mtakatifu, nisikilize, ni uwezo wa kimungu unaogawa ufahamu ndani ya nia ya mtu wa Mungu. Ufahamu unaotunza mambo matakatifu. Ufahamu unaokuelekeza kwenye njia ya haki. Ufahamu unaokuelekeza kwenye uaminifu. Ufahamu unaokuelekeza kwenye kuogopa kila aina ya ubaya. Ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Nasema ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni muhimu, ni muhimu ili mtu wa Mungu usizoelee dhambi. Ndio sababu kuna ondoleo la dhambi, ili mtu aishi bila dhambi. Huo ndio mpango wa Mungu. Nasema huo ndio mpango wa Mungu. Nasema huo ndio mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema ahadi hii ni kwa ajili yetu. Ni kwa ajili yetu sisi tuliopo hapa. Hii ni ahadi yetu, lakini na kwa ajili ya watoto wetu. Hii ni ahadi ya watoto wetu kujazwa Roho Mtakatifu. Biblia inasema na kwa watu wote walio mbali, walio mbali na sisi, lakini wale watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamuijie, ni ahadi yao. Sema amina yenye afya. Sema amina yenye afya. Sijaeleweka. Yaani hapa nikisema sema amina yenye afya, yaani unatakiwa kuitikia mwitikio ule Ambao Roho Mtakatifu atapitia kuingia kwako. Yaani hapa hatufanyi maigizo, lakini tuna ukweli ambao Mungu anauangalia. Kwa hiyo nikisema sema amina yenye afya, sema amina kabisa. Amen! Yaani hiyo inampa nafasi Roho Mtakatifu aanze kutafuta mwanya ndani yako, aanze kutafuta mahali gani sasa apate makao. Lakini haleluya, amen, Bwana asifiwe, amen. Jamani, hatujafika mbinguni eh? Hata huko mbinguni Biblia inasema tutarukaruka kama nini? Sasa unarukaruka kama ndama, unasema amen, huku unarukaruka kama ndama. Lazima akili iende, sauti iende, mambo yetu yaone mbali. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio sababu makanisa ya Kipentekoste hayaachani na kelele, hayaachani na kelele. Yaani hatuna ile Bwana awe nanyi awe pia nawe, tumshukuru Mungu, amen. Hiyo sio kwetu, hiyo sio. Lazima upige kelele kieleweke. Kama ni saa ya kulia, kulia kieleweke. Kama ni saa ya kuomboleza, kuomboleza kieleweke. Maana sisi hatuabudu kwa ajili ya mtu, hatumtumikii Mungu kwa ajili ya mtu. Kila mmoja anararua mavazi yake, nia yake ya ndani, ili Mungu atuonyeshe, atuonyeshe, atuonyeshe hazina zilizositirika, hazina zilizositirika. Mungu atuonyeshe, Mungu atuonyeshe yale ambayo hatujayaona. Mungu atuonyeshe yale ambayo hajayaweka mikononi mwetu. Mungu ayaweke mikononi mwetu, tuyashuhudie. Amen. Kabisa kabisa. Nakwambia, unaweza ukawa huna mwelekeo, huna mwelekeo kabisa katika njia yako, lakini ukimruhusu Roho Mtakatifu kwa viwango vyote, yeye atakuwa mwelekeo wako. Yaani Mungu ana njia saba. Wakati mwingine sisi tuna asili ya kutengeneza njia, kwamba njia yangu ni hii, njia yangu ni hii, na kuambia Mungu hayuko huko. Mungu anaweza kazuia pale unapoona kwamba naweza nikafaulu kupitia njia hii. Mungu akafunga milango, akasema hii inakuwaje? Kumbe Mungu anataka umjue. Bwana asifiwe sana. Huwa nawashuhudia kwamba mimi wajomba zangu na baba zangu wadogo ni watu waliokuwa na hela sana. Kwa hiyo nilijua wakati wa kuoa watanisaidia sana. Kwa hiyo harusi yangu haitakuwa na shida ya aina yoyote. Mimi muda ulipofika nikaenda niko kifua mbele, nikitoka huko nakuja niko vizuri sana. Ndugu, kila nikifika mwingine anasema mtoto wangu amefaulu, naenda kumsomesha. Mwingine anasema nimenunua mzigo mkubwa, kwa hiyo sina chochote. Yaani kila mtu maelezo. Bibi kizaa baba ndiye alinipa shilingi 100 hii, 100. Nikanunua kitambaa, vilikuwepo vitambaa fulani vilikuwa vinaitwa ngeringeri, ndio nikanunua kitambaa hicho kingeringeri. Sasa nilipokinunua sina namna nyingine, nikapata muujiza, mke wa dawa kaniuzia kanga kwa shilingi 150. Kwa hiyo nikawa na ngeringeri hiyo na hiyo kanga, mambo yakajipa, nikafunga ndoa mchana. Ile ndoa ilikuwa nzuri. Hii sinawaambia mimi niliomba Mungu anipe mke bila kutoa mahari. Mungu alikataa.
Lazima ulime upate mahali. Nikalima, Mungu akafungua nikapata mahali. Wewe unafikiri mimi naweza nikakufundisha vya bure bure eti vipo? Mimi siwezi kukufundisha maana sijafundishwa hivyo. Lazima uwe na maono, ufanye kazi, usimamie mambo yako, mtegemee Mungu, Mungu afanye kitu. Mungu anafanya. Mungu anafanya. Sijui kama vijana mupo. Vijana mpo kabisa? Mnajitambua vijana? Mnajitambua kabisa? Ninyi ni wamama wa kesho na wa baba wa kesho. Lazima kumtegemea Mungu kwa viwango vyote, 100%. Mimi nashangaa ukitangaza mkesha hamna. Maombi hamna. Sasa nyinyi mtasaidiwa na nani? Mtasaidiwa na nani? Yaani vijana, Biblia inasema wao wana nguvu. Kwa hiyo wanatakiwa kuzitumia nguvu kwa kuonyesha uaminifu katika nyumba ya Mungu. Jamani, msumbue na mchungaji.